Katikati, yaani vitu vya ovyo, yani ushaelewa eh? Yaani vitu vya ovyo, yani so kazi ambazo sisi tumezoea hapa mjini. Basi lakini mimi nilikuwa nimesha kula dawa, nikasema ah, hapo mimi siwezi, na nisipokuwepo nimekula nikashiba, na huyu kashaanza kunizingua kwamba anataka kuondoka, mimi lile jukumu sitoweza kulifanya na vitu vingine nitakuwa nimefanya nimefanya kazi bure kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, alafu hakuna kilichofanikiwa, ule utakupa upumbavu. Basi mimi nikawa nimejikaza, yeye akaniambia bwana, wewe nipeleke tu sehemu yote. Sasa tukaanza kutoka tena sasa kuelekea sehemu nyingine ambako ndo kuna uafadhali, yani karibia kule tulikotokeza stendi kule, yani mjini kule ndo tunaelekea sasa, yani tunaelekea tena kama sehemu ambako ni kama kutoka hapa mpaka kama Kairo, yani huko mpakani mwa Morogoro na Dodoma, yani umbali huo tena. Umeona, kwa ajili ya huyo mtu kwenda ku nini sehemu kwanza ambako amesema anataka apande gari arudi Dar, na huko huko ndo sehemu ambako anaweza akala kitu chochote. Mi nikasema bwana sawa, kama lilishakuwepo hivyo haina shida, na kama kupata mtu mwingine wa kunisaidia bora nimpate pale pale mjini, pana vichaa wengi wamevurugika, lakini kwa kijijini kule watu waoga mambo ya ushirikina.
Ndio.
Ikabidi nimrudishe yule, ili kama hata nikifika mjini pale nitaopoa mpigia debe, nitaogoa mtu ambaye kavurugika, nikimtajia hela si atanyooka, na kule kule mi nitapata access ya kupata simu. Kwa hiyo bana, tukaingia kwenye gari tena, mguu wangu ya nyuma, nikamwambia basi endesha gari, lakini ana kitete. Ushuku mwanamke ambaye kichwa chake hakijatulia eh.
Kazi imemshinda kiufupi, roho hana.
Ehe, roho hana, ana kitete fulani hivi hajatulia. Kwa hiyo hata anavyoendesha endesha simwamini, naona kama naye anaweza akanipasua barabarani. Basi tukatoka pale safari kuelekea tena kule tuliko tu, yani kule mjini sasa ambako ndo kuna stendi ya mkoa, unaelewa eh? Ndo tunaelekea tena huko. Ah, safari ikawa tena hivyo, tumetoka pale hospitalini karibia saa 3, tunaanza kufika hiyo eneo ni karibia saa 7 hivi. Tumefika pale, ehe, kama wewe, kwa hiyo ndo unaondoka eh. Mi ni naomba tu nipate tiketi hela ya kujimudu barabarani, ah, mi narudi zangu Dar es Salaam. Haya, poa, twende. Tumefika mpaka pale, umeona tiketi pale, iko kipindi gari zilikuwa hazijaanza kutembea usiku, tiketi zimeisha. Tiketi yani gari inayoondoka muda ule kwenda Dar es Salaam haipo, lakini kwa kesho ipo. Na pale pamechangamka changamka mjini, sehemu za kulala papo nini. Ah, mimi nitalala hata hapa hapa, ili mradi mimi kesho niondoke nini, niondoke Dar es Salaam. Basi nikamtolea fungu lake la kumtosha kwa safari yake aliyoifanya mpaka pale, lakini sikuweza kumpa hela ambayo mimi nilimwahidi kwa sababu swala langu halijafanyaje, halijaenda kama tulivyokubaliana.
Ndio.
Basi akawa amekaa sehemu amekula, na mimi kweli nilipofika pale nilivyoona vitu vilivyopikwa pikwa vingine, nikasema "Ah, vitu si ndio hivi vyakula," na mimi mwenyewe tena nikakaa, tukaanza kula pale. Tumekula tumemaliza, tiketi ya basi ya hii hapa kiasi fulani, VIP shilingi fulani nimelipa, hela yako hii hapa, hela yako ya sehemu ya kulala hii hapa. Mimi nikamwambia sasa, kama wewe kwa hiyo sasa hivi ndo unaenda kulala kwenye unakwenda kulala moja kwa moja au tuzurure zurure, mimi nipate simu. Haina shida, tuzurure zurure, mimi nipate upate simu upate na laini na at least nikikuacha una mawasiliano tutawasiliana. Nikamwambia haina shida, basi tuondoke. Basi sasa tukafika sehemu sasa, tunajua sehemu ya stendi stendi vitu vinakuwepo, huduma zipo nyingi. Ah, sehemu ya kurenew line nikaa nimepata, nimerenew line zangu zote mbili. Duka la simu liko wapi? Nimefanya access, benki ipo, kadi zangu ninazo, nimetoa hela, nimenunua simu, nimetia line, nimeanza kujaribu kuangalia majina ambayo yalikuwepo kwenye email, kwenye nini, kwenye hivyo, nikawa nimepatapata baadhi, yani nuru ninayo sasa, sipo tena daki kama yale masaa ambavyo nilikuwa sina simu kabisa. Haya bwana, bwana, muda umeenda, muda umeenda, imefika kama saa 9. Nikamwambia mimi lazima nirudi kule sehemu juu chini, mimi lazima nirudi. Sasa utarudi vipi na huo mguu upo hivyo hivyo? Si ungekaa kwanza hapa mjini ukalala hata siku mbili sana, niletea mambo ya kupumzika. Tulale kwanza hata siku mbili tatu, alafu ndo nitafute mtu mwingine ndugu. Nikamwambia mimi uvumbavu siwezi. Kwanza kuendelea kukaa huku kwanza ishaanza kunishinda. Mguu wenyewe unaniuma huku kwenyewe nilivyoshonwa shonwa sielewi, inabidi tu nifike Dar es Salaam niende tena hospitali nyingine nikaangaliwe, maana nimeshona kama kiatu ndugu yangu.
Ndio.
Kwa kwanza si unakuwa kuna kitu fulani hivi, unajua kuna huduma fulani ukizoea kuipata afu kaja ukapata huduma nyingine, ile huduma inakuwa ndo ile ile, kiwango ni kile kile, lakini unakuwa kwenye roho uaminifu huna.
Okay.
Lakini uwezo wa madaktari unakuta ni ule ule, kwa sababu naye kweli kaka darasani kasoma hivyo, keshamaliza mpaka kahitimu kwa pale, sio chizi yule.
Sema imani ndo huna.
E, imani ndio sina, nishazoea hospitali mikubwa, watakufanyia hiki watakufanyia kile.
Mm.
Sasa naona sina amani. Kwa hiyo kwanza mimi nifanye swala langu nirudishe mguu. Yaani kuna wakati naniletea mambo anaanza hivi hivi, dakika mwisho mguu unakatwa huu.
Mm.
Basi nikamwambia inabidi nigeuze. Akaniambia sasa kwa unaondoka? Nikamwambia yeye, mimi naondoka, siwezi kuendelea silali hapa. Kwa mimi nikupeleke mpaka unakwenda kulala hoteli, unakwenda kulala kwa ajili ya safari kesho, alafu mimi nijue nafanyaje. Kweli mimi yule kaka akaridhia, nikafikiria ananitania.
Mm.
Karidhia kabisa, nimempeleka mpaka sehemu anakwenda kulala, nimemwacha mimi, nimerudi zangu stendi, naanza kuangalia na nikapagawa vizuri, nani kichwa chake kina bangi za kutosha, swala langu anaweza kunisaidia. Na pale nilivyopaona tena, sio mtu mmoja, anatakiwa watu hao wawili hadi watatu.
Mm. Kutokana na mazingira uliyoyaona.
Nikamwita mazingira nilivyoyaona pale, umeona.
Mm. Mm.
Basi nikamuita mmoja yuko pembeni smart, lakini tunajua mjanja mjanja mjini, ukimwona unamtambua.
Mm.
Mambo poa, mzima mzima, mimi na jambo langu na wewe, wewe mwenyeji wa hapa hapa, mimi ndio napokaa hivi na vile hivi na vile. Kwambia mimi naishi, nataka nikwambie.
Mhm.
Ananiambia dada yangu tena, si watu wameona chuma kali nini, wanajua kabisa hapa hela ipo.
Mm.
Nikamwambia mimi na swala langu na shida ya vijana kama watatu, lakini tunaelekea sehemu fulani.
Mm.
Au kwa sehemu nakuelekea mtu kuna shida gani? Nikamwambia kwa kuna dawa mimi nimetumwa kwa mganga wa kienyeji, na huko mimi nilimzika mama yangu siku sio nyingi, lakini yule mama yangu anaonekana kafariki mazingira ya kutatanisha. Kwa nilivyoenda kwa mganga kuna vitu kaniagiza,
Mm.
kaniagiza kitu fulani na fulani nimpelekee. Kwa hiyo inabidi pale mimi nifike nyumbani nifukue kaburi bila ndugu zangu wenyewe kufanyaje kujua, lakini ndo huko kijiji cha Mkwela Ngomba huko, yaani huko kijiji cha mwisho karibia na maji huko.
Mhm.
Kaniambia kwani unatoa shilingi ngapi? Nikamwambia unataka shilingi ngapi? Hasa hela alonitajia kanitajia 50,000.
Ehe.
Mimi nikamwambia una akili wewe, hivyo umesema shilingi 50,000 au 50,000 milioni 5, 500,000 au shilingi 50,000? Akaniambia dada yangu mimi shilingi 50,000 sina, tafuta na wenzangu watatu.
Mm.
Gari ya kutupeleka si ndio unatupeleka na turudisha. Sisi kwenda kufanya tu hiyo kazi eh.
Mm.
Nikamwambia sasa fanyeni hivi. Sasa si mtu ushamjua kwamba ana shida.
Mm.
Mtu akikutamkia 50,000 ukimtia nyuma unatakiwa umpe 70, umuongeze shilingi 20,000. Lakini mimi nikaona sio kweli, ili niwaridhishe na kazi ifanye vizuri, nikamwambia mimi kila mtu nampa 200,000, ili mradi swala langu lifanyeje litimie, na kule natakiwa vitu vya kwenda kuchimbulia.
Mm. Mm.
Kaniambia mama mtu wewe kaa hapa hapa ngakuletea maji ya baridi ukae unakunywa, mimi nakuja na wao wenzangu sasa hivi.
Mhm.
Kweli nimekaa pale, yaani kapita mtu wa maji, wewe njoo utakuja sehemu fulani uchukue hela yako, njoo hapa.
Mm.
Mtu wewe maji, unajua wale watu wanaouza maji stendi wanakuwa wanafahamika fahamika.
Mm.
Kaambia utakuja sio kwenye gari pale uchukue hela yako, sawa.
Mhm.
Nimepewa maji, yule kaka kaondoka pale fast. Haijapita dakika 20 30 hazijaisha, kaja na mavifaa yote ya ujenzi. Umeona?
Mm.
Kaingia kuna sasa kuna kwenye buti vile vitu havienei, maanake vinakaa kwenye vinatokea kwenye siti ya mbele ya gari mpaka nyuma. Kaja na wenzia hao watatu.
Mm.
Nikaambia lakini simshaambiwa kila kitu. Wewe kashatueleze sisi haina shida. Nikamwambia bwana sikilizeni. 100,000 moja hii hapa.
Mm.
Tukirudi tukifika hapa nikiwarudisha hapa ndo nawapa hela yenu nyingine.
Mm.
Na mimi nikaanza nikamwambia mpaka mimi nimekuja huku na waamini. Sio kama mimi ni wa kipolepole.
Mm.
Hela mnaziona zipo hapo kwenye bahasha, kwa sababu nilitoa hela pale karibia milioni 10.
Mm.
Na zile hela nilizitoa vile kwa sababu pia yani kuja usafiri nini, umeona eh?
Mhm.
Na nikasema kwamba chochote kinaweza kikatokea sasa hivi, nikawa kikatokea hata nikawa kadi sina. Kuja kuanza kushughulikia mambo ya polisi mpaka kurudishiwa kadi niwe na access ya kutoa hela itakuja kunichukua mtihani nitakwama.
Mm.
Kwa hiyo bora niwe na hela kabisa kwenye bahasha ambayo inafanyaje?
Mm.
Inaeleweka.
Mm.
Umeona? Na ni kitu ambacho pia nimekizoea, yani nimekizoea kiasi kwamba kuna ule mtu nitumie hela, nifanyie hivi, unaelewa eh? Hela rahisi sasa hivi ni kwenye kutumiana kwenye simu.
Ndio.
So, yani so kwamba kila mtu anataka si niwekee kwenye benki, si niwekee kwenye akaunti yangu, unajua kidogo ni vitu ambavyo
Complicated kidogo.
Kwa hiyo bana, nikawapa zile hela pale, tukaanza safari ya kufanyaje, ya kuelekea kule.